أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tuko katika darsa ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala. Nadhani darasa yetu ya mwisho tulisimama tarehe 18 ya Rajab ya mwaka wa 1444 Hijiria, ambayo ni sawa na tarehe 9 ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2023. Kwa leo tarehe au siku wa tarehe 14 ya mwezi wa Al-Muharram tutaendelea darasa yetu kwenye matukio ya mwaka wa 11. Ndio hapo as-sanatu al-hadiyata ashara. Sawa, tutaanzia hapo biidhnillah al-karim ili kukamilisha kitabu hiki. Kwa darasa zetu hizi zitafululiza kwa siku tatu mfululizo insha Allah mpaka tutakapokimaliza kitabu hiki. Naam, iqra. Barakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ربنا اغفر لنا ولشيخنا ولمشايخه وللحاضرين أجمعين. قال الشيخ محمد الخضري رحمه الله تعالى وغفر الله له في كتابه نور اليقين في سيرة سيد المرسلين: السنة 11 سرية لأربع بقين من صفر، جهز عليه الصلاة والسلام جيشا برياسة أسامة بن زيد رضي الله عنهما إلى أبنى، حيث قتل زيد بن حارثة والد أسامة، وقال له: سر إلى موضع قتل أبيك فأوطئهم الخيل، فقد وليتك هذا الجيش فأغر صباحا على أهل أبنى وحرق عليهم، وأسرع السير لتسبق الأخبار، فإن أظفرك الله فأقل اللبث فيهم، وخذ الأدلة وقدم العيون والطلائع معك. وكان مع أسامة في هذا الجيش كبار المهاجرين والأنصار، منهم أبو بكر وعمر وأبو عبيدة وسعد رضي الله عنهم. ثم عقد عليه الصلاة والسلام لأسامة اللواء وقال له: اغز بسم الله في سبيل الله وقاتل من كفر بالله. وقد انتقد جماعة على تأمير أسامة وهو شاب لم يتجاوز 17 من عمره على جيش فيه كبار المهاجرين. فأبلغ الرسول هذه المقالة فغضب غضبا شديدا وخرج فقال: أما بعد أيها الناس، فما مقالة بلغتني عن بعضكم في تأمير أسامة، ولئن طعنتم في تأمير أسامة لقد طعنتم في تأمير أباه من قبله، وأيم الله إنه كان لخليقا بالإمارة، وإن ابنه من بعده لخليق بها، وإن كان لمن أحب الناس إلي، وإنهما لمظنة لكل خير، فاستوصوا به خيرا فإنه من خياركم. ولم يتم لهذا الجيش الخروج في عهد المصطفى صلى الله عليه وسلم لأن المرض بدعه، فاختاره الله للرفيق الأعلى. وسيرى القارئ إن شاء الله خروج هذا الجيش متمما في كتابنا إتمام الوفاء بسيرة الخلفاء.
يقول رحمه الله تعالى: السنة الحادية عشرة, mwaka wa 11, mwaka wa 11 Hijiria. Kama tunavyofahamu kwamba muallif wa kitabu hiki rahimahullahu ta'ala ameanza kuelezea kwa kuzingatia miaka kabla ya hijra na baada ya hijra, akaanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka huu wa 11, mwaka aliofariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi Wasallam. Baada ya tukio hili alilolitaja sasa hivi hapa, matukio mawili yatayataja yenye kuambatana, nayo ni suala la maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na suala la Abu Bakar kuwa imam. Kisha kinachofuatia ni kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo inaashiria kwamba tuko mwishoni. Anasema rahimahullah, saria, kikosi cha jeshi. Yani ikisema saria ni kikosi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhudhuria katika, hayumo kwenye kikosi hicho, kwa hiyo hakuhudhuria katika vita hivyo, na kama yuko yeye mwenyewe inaitwa ghazwa. Sasa hii ni saria. Li arba'in baqina min safar, kwa kiasi cha siku nne zilizobakia katika mwezi wa Safar. Li arba'in baqina min safar, kwa kiasi cha siku nne zilizobakia katika mwezi wa Safar. Safar ilikuwa imekwenda mwishoni, imebakia Safar, zimebaki siku nne ili kuisha, iko mwishoni, pengine tarehe 25 au 26, lakini zimebaki siku nne kuisha mwezi wa Safar. Jahaza alayhi salatu wassalam jaishan, Mtume alayhi salatu wassalam aliandaa jeshi. Jahaza alayhi salatu wassalam jaishan, Mtume alayhi salatu wassalam aliandaa jeshi biriyasati Usamata ibn Zaid radhiyallahu anhuma, kwa uongozi wa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, ila Ubna, kwenda huko Ubna pande za Balqa Palestina, aelekee pande za Balqa huko Palestina, sehemu inaitwa Ubna. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliandaa jeshi chini ya uongozi wa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, yeye na baba yake wote ni masahaba. Haithu qutila Zaid ibn Haritha, mahali alipouawa Zaid bin Haritha, mahali alipouliwa babake. Maana tulisoma huko nyuma katika vita vya mwaka wa 7, ni vita vya Mu'ta. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akafanya katika jeshi lile, akaweka makamanda tofauti, kwa maana kwamba wa kwanza Zaid bin Haritha akiuawa atachukua Jaafar, akiuawa atashika Abdullah bin Rawaha, akiuawa na yeye Waislamu watachagua mtu wa kuongoza. Na ikatokea hivyo, Waislamu walikwenda takriban watu 3,000 au chini kidogo, jeshi dogo yani 10,000 au sikumbuki watu elfu ngapi. Hili lilikuwa watu 3,000, lakini walikuwa ni watu kidogo katika vita vya Mu'ta, hawafiki 10,000. Walipokwenda kwenda kupigana na Warumi kule, Warumi walitoka na jeshi la watu 100,000 na zaidi. Wakitoka wao hawatoki watu kidogo, jeshi lao lilikuwa na zaidi ya watu 100,000. Baadhi ya masahaba wakataka warudi, basi tutapigana vipi sisi, turudini au tuombeni msaada kwa Mtume swalla salam atuongezee watu. Abdullah bin Rawaha akamwambia, nyinyi mmetoka kwa ajili ya kutafuta shahada, sasa si ndio hii shahada, tuende tukapigane, usiogope. Na kweli Waislamu wakapambana mapambano makali, wakauliwa kamanda wa kwanza kikosi kile ambaye alikuwa ni Zaid bin Haritha babake Usama. Kisha akashika Jaafar akapambana, akakatwa mkono wa kulia, akashika bendera mkono wa kushoto, akakatwa mkono wa kushoto. Baadhi ya riwaya zinaonyesha ya kwamba mwisho akakatwa vipande viwili, kipande hiki kaanguka huku na huku kingine kaanguka huku. Baadhi ya riwaya zinaonyesha hivyo. Akakutwa na majeraha zaidi ya 60 katika mwili wake, riwaya nyingine zaidi ya 30, matundu ya mishale na mikuki na majeraha ya panga. Alhasil, watu wakapigana, akashika Abdullah ibn Rawaha naye akauawa. Kisha akashika Saifullah al-Maslul Khalid ibn al-Walid. Na mambo haya yakiendelea, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa habari kwa Madina na Jibril alayhi salatu wassalam kutoka kwa Allah kwamba kumetokea hivi na hivi na hivi. Kwa akapanda katika mimbar akatangaza habari ya kifo kile cha masahaba kwamba alishika fulani ameuawa, ameshika fulani ameuawa, ameshika fulani ameuawa. Sasa bendera imeshikwa na Saifullah al-Khalid bin al-Walid.
Ndio akawa ameshika, na yeye ndiye akafanya njama, akawapanga Waislamu tofauti kiasi ambacho Warumi walipatwa na hofu kwamba sijakuwa wamekuja kupata msaada wa kikosi kingine kipya, mbona watu tofauti? Kumbe liligeuza tu lile jeshi. Walipokuwa na hofu wakaanza kuwapiga, wakawa wanakimbia. Walipokimbia na wao wakapata fursa ya kuondoka katika uwanja, akawatoa Waislamu katika medani ya vita. Kwa hiyo pamoja na vurugu zote hizo, makafiri waliuawa kwa wingi sana, lakini Waislamu waliuliwa 12 tu, wakarudi zao Madina. Alikuwa ni Saifullah, kwa sababu Khalid bin Walid alikuwa na khibra kubwa sana ya kupigana vita na kuongoza vikosi. Sasa huo ulikuwa ni mwaka wa 8. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasubiri mpaka ilipofika mwaka wa 9 akatangaza haji, watu wakaenda hija na Abu Bakar kwa ajili ya kuwatangazia Waislamu kwamba mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam atahiji. Kwa hiyo mwaka wa 10 akaenda haji. Aliporudi akakaa mwezi wa Dhulhijja, Muharram na Safar. Mwishoni mwa Safar akaliandaa jeshi hili, akamfanya amiri jeshi, kamanda wa kikosi hiki kuwa ni Usama ibn Zaid ibn Haritha, hibbu ibn hibbi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo Usama umri wake ni miaka 18. Hapa anasema hajavuka miaka 17, lakini sawabu ilikuwa tayari kashaingia miaka 18, ni kijana mdogo. Alafu jeshi lile lilikuwa limekusanya kibarul muhajirin wal ansar, wazee na watu wazima katika muhajirin na katika ansar. Kuna watu ambao waweza kumzaa baba yake yeye, sio yeye tu, baba yake wanamzaa. Wakakusanywa katika jeshi lile wawemo. Usama ni maula, kwa maana asili yao ni watumwa. Baba yake alikuwa mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwacha huru kwa ni maula. Alafu kijana mdogo mbele ya wazee. Kwa hiyo wanafiki kama anavyoeleza al-Imamu Ibn Sa'd, kama anavyoeleza vile vile al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari kabla yake, kwamba fata'ana al-munafiqun fi imarati Usama, wanafiki wakawa wanaanza kubeza kwa sababu ya Usama kupewa uongozi. Nazungumzia kwa mukhtasari, tutasoma. Wakati ya maneno pale, habari zile zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgonjwa, aumwa. Habari zile zilipoenea zikamfikia yeye, akapanda mimbar, akatoka nyumbani kwake akiwa ameshikwa na ndugu zake, jamaa zake, kina Al-Fadhl bin Al-Abbas, kina Ali bin Abi Talib na Al-Abbas bin Abdul Muttalib, akiwa anawasindikiza wakaenda mpaka msikitini. Akasema maneno ambayo tutayasoma akiwa akimpa tazkia Usama ibn Zaid ibn Haritha, na akiwasema vibaya wale ambao walikuwa wakimtuhumu Usama ibn Zaid. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake. Jeshi la Usama likaandaliwa, lakini halikuwahi kutoka. Halikuwahi kutoka kwa sababu wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza watoke na watu wana sita sita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aumwa na maradhi yake yanavyoonekana haya, je, akifa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwaje? Watu wakawa hawa waingia huku, watoka huku, kana nyumbani ukarudi. Bali Usama mwenyewe akatoka akaenda akapiga kambi Jurf, pembeni kidogo tu Madina. Wakasimama hapo tu, wakasimama tu wasikilizia habari Madina kutakuja habari gani huko. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku mbili zile akafariki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi aliyosimama akazungumza, Jumapili, Jumatatu akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakarudi, hawakwenda tena. Kwa jeshi la Usama halikwenda, lilikwenda baadaye kama tutakavyoona kwenye Itimamu Alwafa kama atakavyoeleza hapa. Kwa hiyo hii ndio habari ya kisa cha saria ya Usama. Ndio anasema hapa li arba'in baqin, kwa kiasi cha siku nne zilizobakia, min safar, katika mwezi wa Safar. Baqina, baqiya yabqa, sio? Sasa baqina kwa sababu ni jamu, sio ya muannath. Pia angesema baqiyat, siku nne zilizobakia. Kwa kiasi cha siku nne zilizobakia katika mwezi wa Safar, jahaza alayhi salatu wassalam jaishan, Mtume alayhi salatu wassalam aliandaa jeshi biriyasati Usamata ibn Zaid radhiyallahu anhuma. Sawa sawa hiyo, biriyasati Usamata, kwa sababu ibni ni badali, sawa, kwa uongozi au chini ya uongozi wa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, ila Ubna, kwenda Ubna. Ubna ni sehemu ya huko Sham, sehemu za Balqa ambayo iko Palestina. Haithu kutila Zaid ibn Haritha, mahali alipouliwa au mahali alipouawa Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhuma. Zaid ibn Haritha walidu Usama, ambaye ni mzazi wa Usama, baba wa Usama radhiyallahu anhu. Waqala la, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Usama, sir ila mawdhi'i qatli abik, sir ila mawdhi'i qatli abika, nenda mahali alipouawa baba yako, nenda mahali alipouawa baba yako. Faautihimul khayla, faautihimul khayla, na wapandie wao farasi, panda farasi uende. Faautihimul khayla, na wapandie wao farasi. Faqad wallaituka hadha aljaysh, nimeshakutawalisha wewe jeshi hili, nimekutawalishia wewe jeshi hili, kwa maana nimekufanya kiongozi wewe katika kwa jeshi hili. Faaghir sabahan ala ahli Ubna, washambulie katika wakati wa asubuhi watu wa mji wa Ubna, washambulie wakati wa asubuhi. Falmughirati subha, na farasi wenye kushambulia maadui katika wakati wa asubuhi, almughirat. Sawa. Kwa faaghir sibahan ala ahli Ubna, washambulie katika wakati wa asubuhi watu wa Ubna. Waharriq alaihim, na wachomee miti yao. Wa asri as-sayra, ufanye haraka mwendo, nenda kwa haraka. Wa asri as-sayra, nafanya haraka kwenda. Litasbiqa al-akhbara, ili uzitangulie habari kabla habari hazijafika huko, wewe zitangulie habari. Fa in adfaraka Allah, akikupa ushindi wewe Allah. Fa in adfaraka Allah, ikiwa Allah atakupa ushindi wewe. Fa aqilla al-lubtha fihim, basi fanya uchache wa kukaa kwao, fanya uchache katika kukaa kwao, usikae kwao sana. Ukishapata ushindi rudi. Wa khudhil adilla, na kamatana na rai za wenye kuongoza au za wale, kamatana na miongozo za wale wenye kuongoza. Sikize al-adilla. Waqaddim al-uyuna, na tanguliza wapelelezi, peleka majasusi wako kabla hujaingia katika mji, peleka watu watakaokuletea habari. Wattalai'a maka, na wenye kutokezea mambo walio pamoja na wewe, watangulize watu kama hao ambao kuna watu ni watu habari. Kwa hiyo wewe watangulize watu hao ili wakuletee habari za yakini huko na kukwenda. Waqaddimil uyuna wattalai'a ma'ak, na watangulize wapelelezi na wenye kutokezea mambo hali ya kuwa pamoja na wewe. Wakana ma'a Usamata fi hadha aljaysh kibaru almuhajirin wal ansar, na walikuwa pamoja na Usama katika jeshi hili watu wakubwa katika muhajirina na ansar. Minhum Abu Bakr wa Umaru wa Abu Ubaidata wa Sa'd radhiyallahu anhum. Miongoni mwa hao ni Abu Bakr na Umar na Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah na Sa'd ibn man? Sa'd bin Zaid au Sa'id bin Zaid, Sa'd bin Abi Waqas, naam, na Sa'id bin Zaid, sawa, mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisoma maneno haya machache tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa na mikakati kabambe katika mambo. Hafanyi mambo kwa kukurupuka, eh? Maana ukisoma hizi ibara kuna faida nyingi sana hapa. Kwanza, unapokwenda kwenye jambo la hatari hakikisha kwamba usiri umekamilika. Kwa hiyo kama unakwenda mahali kuna maadui zako, basi ficha habari zako, sawa? Maana adui asipate muda wa kujiandaa dhidi yako. Kila unapompa muda adui wa kujiandaa ndivyo anaweza kufanya madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo wewe wawahi hawa, asri as-sayra litasbiqa al-akhbar. Kwa hiyo wao watafuata mpango wako wewe ulioupanga, kwa sababu hawatakuwa na budi, hawajajiandaa kwa jambo lolote, utakuwa umewashtukiza. Lakini pia Mtume swalla salam atufundisha kuchunga rasilimali watu na vitu vingine na mali na nguvu, vitu kama hivyo.
Hiyo unapokwenda mahali ushapata matlaba yako, wakawa subiri nini sasa? Ondoka, kwa sababu lile lilikupeleka tayari ushalimaliza. Kikao utawadhoofisha watu, utatumia mali kwa wingi kwa sababu uko ugenini na unahatarisha maisha yako na maisha ya watu wengine. Lakini wewe ukishapata ushindi, ondoka mahali hapo, rudi. Lakini pia kutanguliza watu wa kukuandalia mazingira na wapelelezi na majasusi ambao watakupa habari za yaqini. Mtume صلى الله عليه وسلم alimuhusia Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma jambo hilo, na ndio maana pia maafa hayakuwa makubwa sana. Watu 12 walipokabiliana na kundi la watu 100,000 na wao hawajafika 10,000, ikawa madhara yaliyopatikana kwao ni watu 12 tu. Wakana amrullahi qadaran maf'ula, qadari Allah huwezi kuikwepa vile itakavyokuwa, sawa. Lakini pia kuchukua asbabu ni katika mambo bora. Haya, katika jeshi hili walikuwemo wazee na watu wazima, lakini jeshi halikwenda. Kwa hiyo hapalaumiwi ambao watu hawakwenda. Fulani hakuhudhuria vita bwana, vita vyenyewe havikupiganwa, watu hawakutoka nje ya Madina, watu wazunguka zunguka tu, huku na nyumbani kwake, huyu kenda huku, yule karudi huku, jeshi halikutoka. Kambi ilikuwa iko Jurf. Jurf ni karibu na Uhud, kaskazini magharibi mwa mji wa Madina, na mpaka leo kuna mji na mitaa iko pale. Anasema thumma aqada alayhi salatu wassalam li Usama al-liwa, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akamfungia Usama, akamfungia bendera Usama, akaifunga bendera akamkabidhi. Waqala la, na akamwambia Usama, ughzu bismillah, kapigane kwa jina la Allah, pigana vita, kapigane kwa jina la Allah, fi sabilillah, katika kuipigania dini ya Allah. Waqatil man, napigana na yule ambaye kafara billah, alimkufuru Allah, pigana na aliyemkufuru Allah. Waqad intaqada jama'atun ala ta'miri Usama, na walikosoa, lilikosoa kundi, kuna kundi lilikosoa kwa kufanywa amiri Usama. Wa huwa shabun, na hali ya kuwa Usama ni kijana ambaye lam yatajawaz as-sabi'ata asharata min umri, hajavuka miaka 17 katika umri wake. Kwa kauli nyingine alikuwa na miaka 18. Kufanywa amiri ala jaishin, juu ya jeshi ambalo fihi kibarul muhajirin, kuna watu wazima, kuna watu wakubwa katika muhajirin, au kuna muhajirina wakubwa, unaweza kusema hivyo, min kibarul muhajirin, fihi kibarul muhajirin, kuna ndani yake muhajirina wakubwa au watu wakubwa katika muhajirin. Fa ubligha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-maqalata, akafikishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya kwamba watu wasema hivi. Faghadhiba ghadaban shadidan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaghadhibika sana, akaghadhibika ghadhabu kubwa, yani kaghadhibika mno. Wa kharaja, na akatoka sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, ayuha nnas, enyi watu, fama maqalatun balaghatni an ba'dhikum, ni maneno gani yaliyonifikia mimi kutoka kwa baadhi yenu? Maneno gani haya? Fama maqalatun balaghatni an ba'dhikum, ni maneno gani hayo yaliyonifikia mimi kutoka kwa baadhi yenu? Fi ta'miri Usamata, katika kumfanya amiri, kumfanya kwangu amiri Usama, kwa kutaka kumfanya kwangu Usama kuwa ni kiongozi. Maneno gani hayo? Wala in ta'antum fi ta'miri Usama, mkiwa mmekosoa, yani mmetia illa, mkiwa mmetia illa au mmetia kasoro katika kumfanya amiri kwangu Usama, mkiwa mmekosoa, mkiwa mmelaumu, kwa maana ta'antum, mkiwa mmebeza kule kufanya amiri kwangu Usama, kumfanya amiri kwangu Usama, laqad ta'antum fi ta'miri abahu min qablihi, mlisha tia kasoro katika kule kumfanya amiri kwangu baba yake kabla yake, hata baba yake pia mlisema hivyo hivyo. Waimullah, ninaapa kwa Allah, kwa sababu ni qasam. Waimullah, ninaapa kwa Allah, innahu kana la khaliqan bil imara, hakika yeye Usama ni mwenye kipaji cha uongozi. La khaliqan bil imara, ni mwenye kipaji cha uongozi.
Wa innahu, na hakika yeye Zaid, la khaliqana la khaliqan bil imara, alikuwa ni mwenye kipaji cha uongozi. Wa inna ibnahu min ba'dihi la khaliqun biha, na hakika mtoto wake baada yake pia ni mwenye kipaji cha huo uongozi. Wa in kana la min ahabbi an-nasi ilayya, wa in kana in mukhaffafatun min ath-thaqila wasmuha dhamiru ash-shan mahdhuf taqdiruhu innahu. Wa in kana la, lamu inaonyesha kwamba ni mukhaffafa, wa khuffifat al-lam faqalla al-amalu, wa khuffifat inna faqalla al-amalu, wa talzamu al-lam idha ma tuhmal. Hapo lamu italazimu ikiwa imekuwa ni muhmal. Wa in kana ay wa innahu kana, takdiria, na kwa hakika yeye Usama alikuwa la min ahabbi nnasi ilayya, au hakika yeye Zaidi alikuwa ni katika wenye kupendeza zaidi katika watu kwangu mimi, au ni mtu anayependeza zaidi kwangu, ni lugha fupi. Na hakika yeye Zaid ibn Harith baba yake Usama alikuwa ni mtu anayependeza zaidi kwangu mimi. Wa innahuma, na hakika wao wawili baba na mwanawe, la madhinnatun likulli khair, ni mahali pa kudhaniwa kila khairi. Khairi zote unazojua wewe basi hapo zinapatikana, ndio mahali pa kudhaniwa khairi. Fastausu bihi khaira, basi kamateni na wasia wangu kwake yeye kwa khairi. Fastausu, kamataneni na wasia wangu bihi kwake yeye khairan, kwa khairi. Fa innahu min khiyarikum, hakika yeye Usama ibn Zaid ni katika walio, ni katika wabora wenu, ni katika watu wenu bora. Walam yatimma lihadha aljaysh alkhuruju, walam yatimma alkhuruju lihadha aljaysh, na hakukutimia kutoka kwa jeshi hili fi ahdi almustafa sallallahu alayhi wasallam, katika zama, katika enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lianna almaradha badaahu fakhtarahu Allah lirrafiq al'a, kwa sababu maradhi yalimuanza yeye na Allah akamkhitari yeye kwa ajili ya kundi lililokuwa tukufu. Lirrafiqi al'a, kwa ajili ya kundi lililotukufu, akamchagua ili ajumuike na kundi lililokuwa tukufu. Nini maana rafiqul a'la? Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanaochuoni ulizo rafiqul a'la asema humu nabiyun wasiddiqun washuhada wa hasuna ulaika rafiqa, ndio rafiqul a'la. Kwa Allah akamkhitari kwa ajili ya kundi lililotukufu lililo juu kabisa. Fakhtarahu Allah lirrafiqi al-a'la, Allah akamkhitari yeye kwa ajili ya kundi lililotukufu. Wasayara al-qari'u insha Allah, msomaji insha Allah ataona khuruja hadha al-jaysh, kutoka kwa jeshi hili, mutammiman au mutammaman, hali ya kuwa ni kwenye kutimizwa. Sawa, huku kutoka kwenye kutimizwa. Fi kitabina, katika kitabu chetu ambacho kinaitwa Itmamul Wafa, Itmamul Wafai bisirati al-khulafai, kutimiza ahadi katika kuelezea sira ya makhalifa. Na ndio maana watu wanaposoma kitabu hiki alafu usoma kitabu Itmamul Wafa, pale ametaja sira za khulafa ar-rashidun na mambo waliyofanya katika kila mmoja katika wakati wake na matukio muhimu kabisa yaliyomo kwenye sira yao. Faradhiyallahu ta'ala anhum. Al-adhan.
أحسن الله إليك. قال رحمه الله تعالى: مرض الرسول صلى الله عليه وسلم. لما تمم عليه الصلاة والسلام ما كلف به وأدى ما اؤتمن عليه وهدى الله به أمته اختاره الله للرفيق الأعلى، فجلس على المنبر مرة، وكان فيما قال: إن عبدا خيره الله بين أن يؤتيه زهرة الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عنده. فبكى أبو بكر رضي الله عنه وقال: يا رسول الله، فديناك بآبائنا وأمهاتنا. فقال عليه الصلاة والسلام: إن أمن الناس علي من صحبته وماله أبو بكر، فلو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر، ولكن أخوة الإسلام، لا يبقى في المسجد خوخة إلا سدت إلا خوخة أبي بكر.
وقد بدأه عليه الصلاة والسلام مرضه في أواخر صفر من السنة 11 من الهجرة في بيت ميمونة رضي الله عنها، واستمر مريضا 13 يوما، كان في خلالها ينتقل إلى بيوت أزواجه. ولما اشتد عليه المرض استأذن منهن أن يمرض في بيت عائشة الصديقة رضي الله عنها فأذن له. ولما دخل بيتها واشتد عليه وجعه قال: هريقوا علي من 7 قرب لم تحلل أوكيتهن، لعلي أعهد إلى الناس. فأجلس في مخضب وصب عليه الماء حتى أشار بيده أن قد فعلتن. وكان هذا الماء لتخفيف حرارة الحمى التي كانت تصيب من يضع يده فوق ثوبه.
نعم. يقول رحمه الله تعالى: مرض الرسول صلى الله عليه وآله وسلم, maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweza kusema ugonjwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma tammama alayhi salatu wassalam ma kullifa bih, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotimiza ma jambo ambalo kullifa limekalifishwa bihi kwake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotimiza jambo ambalo limekalifishwa kwake, ma kullifa bihi, jambo ambalo limekalifishwa kwake, wa adda ma, na akalitekeleza jambo ambalo utumina alaihi au utumina alaihi, tuweze kusoma hivyo, wa adda, na akatekeleza ma jambo ambalo utumina alaihi, limeaminiwa juu yake, wa hada Allahu bihi ummata, na Allah akaongoza kwa sababu yake yeye ummati wake. Ikhtarahu Allahu lirrafiqi al-a'la, Allah alimkhitari kwa ajili ya kundi lililotukufu. Allah alimkhitari, yani alimchagua, alimchukua kwa ajili ya kumuunganisha na kundi lililokuwa tukufu, maa an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, akamchukua kwenda kwake. Fajalasa ala al-minbari marratan, alikaa juu ya mimbari siku moja au mara moja. Fajalasa ala al-minbari marratan, akakaa juu ya mimbari mara moja. Wa kana fima qal, na lilikuwa katika yale aliyoyasema, katika yale aliyosema ilikuwa amesema maneno haya, na maneno haya ameyataja Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Inna abdan khayyarahu Allah, hakika mja anajikusudia yeye, hakika mja amemchaguza Allah, yani amempa khiari achague. Inna abdan, hakika mja, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, khayyarahu Allah, amempa khiari yeye Allah, Allah amempa khiari, chagua ewe Muhammad, baina an yutiyahu zaharata ad-dunya, kati ya kumpa yeye pambo la dunia, wa baina ma inda, na kati ya kuchagua kile kilichoko mbele ya Allah. Wataka ubaki duniani upate mapambo ya dunia, au wataka huku akhira ushaandaliwa mambo yako mazuri, wataka wapi wewe? Fakhtara ma inda, Mtume sallallahu alayhi wasallam akachagua lile lililoko mbele za Allah, kwa sababu amal hayatu dunya fil akhirati illa mataa, hayakuwa maisha ya dunia kwa akhira isipokuwa ni starehe ndogo sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuchagua kitu adna akaacha kitu ambacho ni a'la, akachagua ad-dunya akaacha al-akhirah. La, hawezi kufanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipopewa khiari ya kuchagua, wataka pambo la dunia nikupe au wataka yale yaliyoko mbele zangu mimi, akachagua kilichoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fabaka Abu Bakr, Abu Bakr radhiallahu anhu aliposikia hivyo, fabaka Abu Bakr, akalia Abu Bakr radhiallahu anhu, waqala ya Rasul Allah, na akasema Abu Bakr, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, fadainaka biabaina wa ummahatina, tumewatoa fidia kwa sababu yako baba zetu na mama zetu. Tuko tayari tuwatoe fidia baba zetu na mama zetu, tuweze tukukomboe wewe. Ni maneno Waarabu yasema kuonyesha kumthamini yule unemsemesha, kwamba mimi niko tayari Kama wewe umeshikwa utumwa, niko tayari mimi nikukomboe. Kama wewe umeshikwa mateka mathalan, niko tayari mimi nikukomboe wewe kwa kumtoa baba na mama. Fadainaka biabaina wa ummahatina, tumewatoa fidia kwa sababu yako baba zetu na mama zetu. Faqala alayhi salatu wassalam, inna amanna an-nasi alayya, hakika mtu aliyekuwa na fadhila zaidi kwangu mimi, yani mambo ya fadhila na mambo ya ihsan, hakika mwenye kusimbulia zaidi, ndio maana yake pia. Inna amanna an-nasi alayya, hakika mwenye kuneemesha zaidi katika watu, alayya kwangu, fi suhbatihi, katika urafiki wake, wa malihi, na katika mali yake, Abu Bakar, basi ni Abu Bakar. Kama kuna mtu ametumia urafiki wake na usuhuba wake na mimi kwa ihsani kubwa kabisa, ni Abu Bakar. Na kama kuna mtu aliitumia mali yake katika kheri zaidi kwangu mimi, basi ni Abu Bakar. Falau kuntu muttakhidhan khalilan, basi ningelikuwa mimi ni mwenye kujifanyia mwandani, rafiki ule wa ndani kabisa, latakhadtu Aba Bakrin, basi mimi ningemfanya Abu Bakr. Lakini tayari yeye kashafanywa khalili na Allah subhanahu wa ta'ala, hatamfanya mwingine kuwa khalili, kama alivyofanywa Ibrahima khalilan, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Walakin ukhuwatu alislam, lakini kilichopo ni udugu wa Uislamu. Kuna udugu wa Uislamu. La yabqa fi almasjidi khawkhatun illa suddat, kusibakia katika msikiti tundu lolote, yani mlango wowote, ila lizibwe, kwa sababu watu walikuwa na vijinjia njia vyao vya kuingia, mlango huu wa fulani, mlango huu wa fulani. Na Mtume swalla salam ana mlango wake kutoka katika nyumba ya Ummul Mu'minin Aisha, kupitia kwenye mlango huu akiingia msikitini. Milango yote ifungwe. La yabqa fil masjidi khawkha, pasibakie katika msikiti tundu lolote. La yabqa fil masjidi khawkhatun, pasibakie katika msikiti tundu lolote, illa suddat, ila lizibwe, illa khawkhatu Abi Bakr, isipokuwa mlango wa Abu Bakr wachwe hivyo hivyo. الحديث عند من؟ البخاري متأكد، نعم، بخاري ومسلم. وقد بدأه عليه الصلاة والسلام مرضه في أواخر صفر من السنة 11. Na yalimwanza Mtume alayhi salatu wassalam maradhi yake mwishoni mwa mwezi wa Safar mfunguo 5 katika mwaka wa 11 min alhijra, tangu hijra, fi baiti Maimuna, akiwa katika nyumba ya Maimuna. Iko kauli nyingine alikuwa katika nyumba ya mke mwingine, lakini kwa sawabu ni nyumba ya Maimuna radhiyallahu anha. Wastamarra maridan, hali ya dhamiri ambayo ni fa'il. Wastamarra maridan, na aliendelea Mtume swalla salam hali ya kuwa ni mgonjwa 13 yawman, kwa siku 13. Kana fi khilaliha yantaqilu ila buyuti azwajihi, alikuwa katikati yake katika siku hizo 13 anahamahama au anagura kwenda kwenye nyumba za wake zake, akitoka nyumba hii kama ilivyokuwa kwenye zamu, kutoka nyumba hii anakwenda nyumba hii, kutoka nyumba hii na nyumba hii. Walamma ishtadda alayhi almarad, na yalipozidi juu yake maradhi, yalipozidi kwake maradhi yalipozidi, istadhana minhun, aliwaomba ruhusa wao au aliomba idhini kutoka kwao. Istadhana minhun, aliomba ruhusa kutoka kwao, an yumarradha fi baiti Aisha as-Siddiqati radhiyallahu anha, kuuguzwa katika nyumba ya Aisha as-Siddiqa radhiyallahu anha. Naombeni mniruhusu mimi nibaki nyumbani kwa Aisha, awaambia wake zake. Najua kila mmoja na zamu yake, lakini mimi kuhamahama kutoka hapa kwenda huku, kutoka huku kwenda huku, thaqili juu yangu na mimi naumwa. Naomba mniruhusu nikae nyumbani kwa Aisha radhiyallahu anha, kwa sababu ilikuwa ndio ahabbi nisaiha, min ahabbi nisaiha sallallahu alayhi wasallam. Faadhinna lahu, wakamruhusu. Walamma dakhala baitaha, na wakati zamani alipoingia katika nyumba yake, nyumba ya Aisha, na wakati alipoingia katika nyumba ya Aisha, washtadda alayhi waja'uhu, na yakamzidia yeye maradhi yake. Qala, akasema, wanawaambia wake zake, hariqu alayya, nimiminieni maji, min sab'i qirabin, katika viriba saba, choteni maji viriba saba nimiminieni.
Hariqu alayya min sab'i qirabin, nimiminieni maji mimi kutoka kwenye viriba saba. Lam tuhlal awkiyatuhun, ambavyo havijafunguliwa vifuniko vyake. Lam tuhlal, viriba saba ambavyo visivyofunguliwa, awkiyatuhun, vifuniko vyake, ambavyo bado maji yake yamepoa kabisa. La'alli ahad ila nnas, huenda mimi nikawahusia watu. La'alli, huenda mimi, ahadu ila nnas, nikawahusia watu, ili nipate wasaa wa kutoa wasia kwa watu. Akhrajahu al-Bukhari min hadith Aisha. Faujlisa fi mikhdabin, akakalishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tasa, chombo kipana mfano wa tasa. Wasubba alayhi alma, na akamiminiwa maji juu yake. Hatta ashara biyadihi, mpaka alipowaishiria kwa mkono wake, an qad fa'altun, kwamba basi mshafanya, tosha. An qad fa'altun, kwamba mshafanya, imetosheleza. Wakana hadha alma'u, na yalikuwa maji haya. Kwa nini kamiminiwa maji haya? Litakhfifi hararati alhumma, kwa ajili ya kukhafifisha joto la homa. Homa ilikuwa ni kali sana, na mitume wao mtihani yao inakuwa adhaaf. Kwa homa yake anaumwa ni tofauti na mtu mwingine, ni zaidi ya watu wawili. Inni u'aku, mimi naumwa. Mtume swalla sallam alikuwa akisema hivyo, kama wanavyoumwa wanaume wenu wawili. Kwa maradhi yake yanakuwa ni ashad. Wa kana hadha alma'u litakhfifi hararati alhumma, na alikuwa maji haya ni kwa ajili ya kukhafifisha joto la homa, allati, joto ambalo kanat tusibu man, lilikuwa likimpata mtu ambaye yadha'u yadahu fawqa thawbi, atakayeweka mkono wake juu ya nguo yake. Ukimgusa tu utaona joto lile. Mtu yoyote atakayemgusa Mtume swalla sallam kwa mkono wake juu ya nguo, utasikia lile joto na ule mvuke unaotoka kwenye mwili wake. Allati, joto ambalo sio homa. Allati hapa ni kwa ismu mausuli, inaashiria kwenye nini? Kwenye harara. Hararatul humma allati, joto ambalo, kwa sababu kitafsiri homa kwamba kila itakuwa homa yake ni ya kuambukiza, ukimgusa tu nawe unapata homa, na sio iliyokusudiwa. Kwa hiyo allati, joto ambalo kanat, lilikuwa tusibu man, linampata mtu ambaye yadha'u yadahu fawqa thawbi, atauweka mkono wake juu ya nguo yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Insha Allah kwa darasa ya kesho tutasoma salatu Abi Bakr bin Nas na wafatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baada ya hapo tutakuja kusoma shamaili zake sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu baada ya hapo inayofuatia ni shamailuhu, sifa zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatosha bwana.